Gilly Bonny Online TV.
Kwa nafasi hii ninawaomba Watanzania wote tuendelee kumwombea mama yetu Mama Maria Nyerere ili apate uzee mtakatifu na afya njema. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tumesikia sifa nyingi ambazo Mhashamu Baba Kilaini amezieleza hapa za Mwalimu, na changamoto kubwa tuliyo nayo,
Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema hayo wakati akitoa salamu za serikali kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan wakati wa ibada maalum ya kumwombea Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyofanyika katika Kanisa Kuu Katoliki mjini Bukoba mkoani Kagera leo tarehe 14 Oktoba 2022. Amesema katika kumwenzi hayati Baba wa Taifa ni lazima kuendelea kusisitiza amani na umoja kwa Watanzania pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Ametoa wito kwa viongozi kuendelea kufanya kazi kwa kutenda haki, kufanya kazi kwa uadilifu na kuondokana na rushwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Makamu wa Rais amewaasa Watanzania kufanya bidii katika masomo ili taifa liweze kupata wataalamu watakaotoa msaada katika mambo mbalimbali nchini. Halikadhalika, Makamu wa Rais ametoa wito kwa Watanzania kutafuta hekima za Mwenyezi Mungu wakati wa kutekeleza majukumu kama alivyofanya hayati Baba wa Taifa enzi za uhai wake. Ibada maalum ya kumwombea Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere imeongozwa na Askofu wa Kanisa Kuu Katoliki Jimbo la Bukoba Mhashamu Methodius Kilaini na kuhudhuriwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango pamoja na mkewe Mama Mboni Mpaye Mpango, familia ya Baba wa Taifa ikiongozwa na mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere, mawaziri mbalimbali, mkuu wa mkoa wa Kagera, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na viongozi wengine mbalimbali wa serikali, dini na vyama vya siasa.
kila mmoja katika ngazi yake, ni kujitahidi kuiga mfano wake mzuri. Toka uhuru alisisitiza sana uhuru na umoja. Tunamshukuru Mungu sana, Watanzania sisi bado ni wamoja, lakini lazima tuendelee kushikamana na kuwa wamoja. Mwalimu alisisitiza sana amani, na kweli aliitafuta amani. Hapa nchini tunajisifu kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini aliifanyia kazi. Kadhalika alitafuta amani katika nchi jirani za Afrika. Tumesikia vizuri. Sasa tusibweteke. Kwa niwaombe Watanzania wenzangu tuendelee kusisitiza amani katika taifa letu, amani katika bara letu la Afrika na dunia nzima. Lakini Mwalimu pia miaka ya mwanzo alisisitiza sana uhuru na kazi. Kwa Watanzania hili ni jambo la muhimu sana. Ni lazima tuendelee kufanya kazi ili kuleta maendeleo ya taifa letu, na kila mmoja kwa nafasi yake.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.